Mimi naitwa Justin Milanzi, ni mwalimu nisiyeona wa shule ya msingi Sabasaba, shule ambayo ipo katika halmashauri ya mji Masasi mkoani Mtwara, lakini ninafundisha wanafunzi wa kawaida wanaoona katika shule hii, na ni mwalimu ambaye ninafundisha masomo ya lugha kama vile Kiswahili, Kiingereza, pamoja na masomo ya sanaa kama uraia, historia na masomo mengine yanayofanana na hayo.
AyoTV exclusive.
Ninaishi katika eneo la mtaa wa Madeko katika kitongoji cha Mkuti hapa mjini Masasi. Kwa hiyo ni mwalimu wa kawaida ambaye nilisoma katika mfumo rasmi wa elimu hii ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia shule ya msingi mpaka nimeweza kusoma taaluma hii ya mafunzo ya ualimu, na kwa sasa nimeingia ajira yangu hii ya ualimu katika shule hii ambayo mpaka sasa nipo chini ya halmashauri ya mji Masasi.
MillardAyo.com exclusive.
Mimi nilizaliwa mlemavu wa macho. Nilizaliwa moja kwa moja, macho yangu nilizaliwa sioni. Yaani nilizaliwa totally blind. Lakini kwa sababu wazazi wangu walikuwa na uelewa kuhusiana na kuishi na watu wenye ulemavu wa macho, kwa hiyo hakikuwa kitu kigeni kwao kupata mtoto mwenye aina kama ya kwangu.
AyoTV exclusive.
Kwa hivyo walinilea na kunikuza, na hatimaye nilipofikia umri wa kwenda shule, nilianza kusoma shule ya msingi nilipofikia umri wa miaka 7, na nilimaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi Masasi ambayo ipo katika kijiji cha Mtandi katika halmashauri hii hii ya mji Masasi. Hii ni shule ambayo inachukua wanafunzi wasioona kwa level ya shule ya msingi. Hii ni shule mchanganyiko, inachukua wanafunzi wanaoona na wasioona na walemavu wa aina nyingine.
MillardAyo.com exclusive.
Kwa hiyo nilisoma elimu yangu ya sekondari katika shule hiyo ya Ndanda na nilihitimu mwaka 2002 kidato cha 4, na baada ya hapo nilipata matokeo ya mtihani wangu wa kidato cha 4, nilifaulu kwa daraja la 3, kitaalamu wanasema division 3 point 24. Na kwa sababu ambazo siwezi nikasema zilikuwa ni nini, sikupata nafasi ya kujiunga au ya kuteuliwa kujiunga na elimu ya juu ya sekondari kwa maana ya kidato cha 5. Japokuwa mwenyewe katika ndoto zangu nilitamani sana kwa wakati huo nisome masomo yale ya form 5 na form 6. Kwa bahati nzuri naweza nikasema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka 2001 hadi 2006 ilikuwa inaendesha mpango maalum wa kozi fupi ya mwaka mmoja ya ualimu wa daraja la 3A. Kwa hiyo mimi nikashauriwa kuomba maombi ya kozi ile, nikaenda kusoma hiyo kozi katika chuo cha ualimu Nachingwea mwaka 2006 na nikafuzu mafunzo ya ualimu na kufaulu, na mwaka 2007 nikaingia kazini katika shule hii ya msingi Sabasaba kama mwalimu wa daraja la 3A.
AyoTV exclusive.
Nimejikuta nafundisha katika shule msingi ya kawaida ya wanafunzi wanaoona na si shule ya wanafunzi wasioona kama ambavyo labda wengi walitarajia nikafundisha kwenye shule zenye watoto wenye tatizo kama la kwangu. Na azma na shauku yangu kubwa, ninatamani Watanzania wote pamoja na ulimwengu kwa ujumla utambue, yani ifike mahali mtu, watu, nchi kwa ujumla ifahamu kwamba mtu asiyeona anaweza kufanya kazi popote pale, alimradi tu anaandaliwa mazingira, vifaa pamoja na vitendea kazi ambavyo vinaendana sambamba na kazi yake, taaluma yake au na ufundi wake alionao.
MillardAyo.com exclusive.
Marahaba, hamjambo. Kaeni. Watu wajifunze kupitia mimi kwamba mtu asiyeona au mwenye ulemavu mwingine wowote anaweza akafundishwa, akaelekezwa, akawezeshwa, akapewa nyenzo muhimu za kufanyia kazi na akawa mtumishi ama mfanyakazi ama raia mwenye kutegemewa ama mwenye manufaa makubwa katika jamii yoyote ile. Ninatumia maandishi ya watu wasioona. Maandishi haya yanajulikana kitaalamu kama Braille, na sisi kitaalamu Kiswahili rasmi tunayatambua haya maandishi kama ni maandishi ya nukta nundu. Kitabu hiki kwa mfano naweza nikakitumia nikaenda darasani nikamwambia labda mwanafunzi afunue kitabu cha kwake ambacho kina maandishi ya kawaida, Na mimi nikawa ninamuongoza kusoma labda au kufanya mazoezi, mimi nikawa nasoma kwenye kitabu changu hiki cha nukta nundu, na mwanafunzi yeye akawa anarejea au anaangalia kwenye kitabu chake cha kawaida. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana mimi natumia braille, na katika ufundishaji kwa ujumla ninatumia lecture method of teaching, yani njia ile ya muhadhara, kwamba nikiingia darasani labda nitatoa maelezo, wakati mwingine ikibidi mwanafunzi aandike, kwa mfano masomo haya ya lugha au sijui masomo ya uraia, nitamwambia labda mwanafunzi, kwa sababu kuna maswali tayari nitakuwa nimeshayaandaa na nimeshajiandaa kuwasilisha lile somo kabla ya pale. Na labda niende mbali zaidi kwamba inapofikia hatua labda tunahitaji kusahihisha daftari, hili ni moja kati ya maswali ambayo watu wengi sana wamekuwa wakihoji kwamba ninasahihisha vipi daftari wakati mimi ni mwalimu nisiyeona. Ninachokifanya ni kwamba darasani kwangu ninaandaa na kutenga watoto maalum ambao wao kwanza ni waaminifu. Sifa ya kwanza ni lazima awe mwaminifu huyo mwanafunzi utakayekuwa unamchagua. Mwaminifu kwa sababu kama si mwaminifu anaweza akafanya tofauti ama kinyume na wewe ambavyo umemuomba akusaidie kufanya. Kwa hiyo lazima utenge mwanafunzi ambaye ni mwaminifu, lakini sifa ya pili ya mwanafunzi huyo lazima awe ni miongoni mwa wanafunzi ambao wana akili ndefu sana darasani, yani wana uwezo wa juu kiakili. Kwa hiyo wakati mwingine kama muda haupatikani kabisa, huwa ninaomba pia walimu wenzangu pia wanaoona kuzipitia daftari na kuangalia kazi ambazo nimezitoa kwa watoto. Tunatumia vipengele hivi vya tathmini kwamba lazima utamuuliza mwanafunzi labda ni somo, so katika somo linaendelea, labda lile swali amelielewa, labda utakalomuuliza. Unaweza kumuuliza maswali, labda ninauliza maswali kuhusiana na kile kitu ambacho nimefundisha. Lakini pia una katika zoezi ambalo tayari umeshalitoa kwa watoto, wakati mnasahisha, labda kama watoto watakuwa wanajibu hivi kwa kiasi kikubwa, wanakujibu sawa sawa, yani ni njia mojawapo ambayo unaweza ukajiridhisha kwamba hili somo limeeleweka. Nina jumla ya watoto 135, na hawa wote kwa sababu tu ya uhaba wa majengo tulionao hapa shuleni, wote tunakaa katika darasa au chumba kimoja. Kwa sasa kumpitia kila mwanafunzi, kumuuliza swali kila mwanafunzi akujibu na kipindi cha dakika 40 kiukweli inakuwa ngumu. Lakini kwa haraka haraka unaweza kuuliza maswali ya mdomo ya haraka haraka wakakujibu watoto 10, 15, 20, watoto ambao ni tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kupitia vile wanavyojibu hapa naweza nikapata majibu na mimi ya tathmini yangu kwamba hili somo hapa limeeleweka au hili somo hapa halijafanikiwa, na hivyo ninatakiwa labda kulirudia kwa kipindi kingine. Kwa swala la changamoto au tabia na nidhamu kwa ujumla ya watoto ni swala ambalo haliepukiki katika shule, hasa katika shule hizi za msingi, ikizingatiwa kwamba tunafundisha watoto wadogo sana ambao wengine wanachukua muda mrefu sana katika kufikia hatua ya kujitambua na kubehave vile inavyotakiwa. Lakini mimi nashukuru kwa watoto ambao ninao kwa hii shule. Niseme tu kiukweli, namshukuru sana mwalimu mkuu, ninashukuru kamati ya nidhamu pamoja na walimu wenzangu wa darasa. Kiukweli wamekuwa wakinipa ushirikiano wa kutosha sana. Nimekuwa nikifundisha somo la Kiswahili kwa muda mrefu sana tangu nimeingia kwenye hii shule, na nimefanikiwa sana kwenye hilo somo. Nimepeleka watoto wengi sana sekondari wakiwa wamepata alama kubwa sana kwa somo hili la Kiswahili.
Mwalimu Milanzi huyu ndiye mwalimu wa kamati, ndiye mwenyekiti wa kamati ya taaluma hapa shuleni. Huyu mwalimu niliamua kumteua, kumfanya yeye ndio awe mwenyekiti. Kwa kipindi cha nyuma alikuwa ni mjumbe katika hiyo kamati ya taaluma, lakini katika uongozi wangu niliamua kumteua kuwa mwenyekiti kiongozi wa hii kamati ya taaluma. Amekuwa akifanya vizuri, na kwa sababu mimi ndio ambaye nimekuwa naye, kwa hiyo nimekuwa nikitambua uwezo wake aliokuwa nao. Na kwa sababu iko dhana ya wengine kufikiri kwamba mtu ambaye ni mlemavu anaweza akawa ameshindwa kufanya mambo fulani, na mimi nilitaka nifanye hivyo ili kuweza kuwaonesha wengine kwamba kumbe hawa watu ambao wenye ulemavu wanao uwezo mkubwa tu, tena ikiwezekana wakati mwingine ni zaidi hata ya wale ambao hawana ulemavu.
Nimekuwa nikitumika pia katika maeneo mbalimbali ya serikali na hata ya kijamii kufanya kazi za utunzi wa nyimbo, ngonjera, na ni mtunzi mimi pia wa mashairi. Kwa hiyo mara nyingine pia ninakuwa napata mialiko kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali. Kwa mfano mwaka huu wa 2017 nilialikwa na kamati ya maandalizi ya hiyo sherehe ya Juma la Elimu kama msanii mwimbaji wa shairi. Kwa hiyo nilikwenda kuwasilisha shairi pale, nashukuru Mungu kwamba kulikuwa na uongozi pale wa kitaifa uliniona. Kwa hiyo nilitumia kama fursa Kwa hiyo naamini kama sio kufundisha somo hili la Kiswahili na nini, nisingezijua hizi kanuni za kufundisha mashairi, nikawa mtunzi hivi na mwimbaji hivyo. Naamini hiyo fursa nisingepata. Kwa hiyo niliipata kujiexpose pale, ulimwengu uliniona, kwa sababu waandishi wa habari pia walikuwepo pale. Niliimba shairi langu, nashukuru Mungu watu walinipa 200, 500, lakini pia wageni rasmi waliokuwa maeneo yale pia na wenyewe walifanya kitu kwa ajili ya kwangu.
Millard Ayo exclusive.
Kwa hiyo bado naweza nikasema haya ni mafanikio ambayo nayapata kupitia kazi yangu na hususan katika masomo haya ambayo ninayafundisha.